Ningemwona Magufuli nipige magoti nimpongeze hadharani.
Kumbuka kweli nilikuja hapa kwenye msiba, nilipoambiwa nisalimie, kabla sijasalimia nikanyang'anya maiki kwanza. Na huyu mwenyekiti wenu ni mkwe wangu, ametufilia binti. Kwa hiyo kunikaribisha ndio akanieleza na hili tatizo la pampu ambayo ilikuwa imekufa muda mrefu miezi 11, na kwamba watu walikuwa wanakunywa maji ya magadi ambayo yana fluoride, yanaumiza migongo na miguu. Hilo nikaliona ni tatizo kubwa sana, kwa sababu najua umuhimu wa maji. Bila maji hakuna uhai. Huu mwili mnavyoona, huu mwili pasenti 78 ni maji, kila mahali ni maji. Kwa hiyo kwa kweli nikaahidi kwamba nitapambana na watu. Akauliza ni tatizo nini? Nikaambiwa ni pampu tu imekufa, shida sola. Sasa mtu ukikaa ukitafakari sana hilo tatizo sio kubwa, tatizo la kukaa chini na kulitafutia ufumbuzi wa haraka haraka. Kwa hiyo nikakubali kwamba ningefanya kila linalowezekana nihakikishe kwamba maji yanapatikana. Nilipokuja kwenye ziara, tulifanya kikao pale karibu na ofisi ya kata, tulizungumza, nikaahidi. Niliahidi nikijua fika kwamba rais wangu Dr. John Joseph Pombe Magufuli anatekeleza ilani kwa umahiri mkubwa sana, anafanya kazi zake kwa kuwafia Watanzania, anaishi ahadi zake. Aliahidi kwamba atahakikisha kwamba Watanzania wanapata maji safi na salama, na sisi tunaomsaidia, mimi ni mwakilishi wenu bungeni, lakini pia naunganisha, nikiunganisha serikali na wananchi, tunapaswa kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono na ni kumuunga mkono kwa vitendo. Kwa hiyo niliahidi kwamba ningehakikisha kwamba tungenunua hiyo pampu. Pampu ipo, nadhani ni umeme ndio ulikuwa unahitajika. Kwa hiyo tulichokifanya, tukawaambia waende madukani hawa ndugu zangu, wasiliana na wataalamu, wakaja nyumbani wakaniambia wamepata pampu complete na vitu vyake, wakanipa gharama, nikamwambia asanteni, nikaondoka. Nikatafuta wadau wa maendeleo wawili watatu, mimi nikaingia kwenye pochi kidogo, nikawaeleza jamani, na mimi nisaidieni, huu mzigo sio kwangu mwenyewe. Kwa kweli nilipata watu waliniunga mkono. Kwa hiyo nikawaambia hawa waende wakainunua ile pampu, kawapa hela zilizotimia kabisa kabisa. Nimefurahi, namshukuru Mungu sana, nimefurahi, nimefungua bomba imetoa maji tena kwa pressure. Ni sehemu chache unakuta DP za namna hiyo maji unafungua yanatoka kwa pressure. Kwa hiyo nilipofungua nikakuta maji yanatoka kwa pressure, nitazama angani kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nashukuru Mungu, wananchi wa hapa mna maji sasa hivi, lakini tunamuunga mkono rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye anaishi ahadi zake. CCM inaahidi, CCM inatekeleza. Hapa nimekuja kutekeleza ilani ya uchaguzi kidogo Chama cha Mapinduzi. Mimi sikuja hapa kufanya mambo mengi, nimekuja kuhakikisha kwamba nazindua hii pampu ambayo of course inanihusu kigharama kama mbunge wenu. Mimi nawatakia kila laheri, mtunze hizi bomba, mtunze miundombinu ya maji. Maji yako mengi huku Meru, lakini miundombinu ni shida, miundombinu ni gharama. Kuweka ile pampu pale ni gharama, kuyasafirisha mpaka hapa ni gharama. Rai yangu, muitunze hii miundombinu, watu waendelee kupata maji. Ahadi ya rais kwa kina mama kwamba atawatua ndoo iwe kweli. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mheshimiwa Mbunge, nafikiri siku moja kwenye ndoto nilikuomba kwamba miezi 11 hatukuwa na maji. Pamoja na kuwa tulikuwa msibani, ulisikiliza kilio, na kweli jamani wananchi, Mzee John Danielson Pallangyo ametufungia pampu yenye uwezo wa kutumia umeme, jenereta na sola tulizonazo.
Kwenye chanzo chetu pale.
Tunakushukuru kututoa ndoo kichwani. Pia tunakutakia kila laheri unavyopita barabarani upate neema ya kutosha ili uweze kutumikia Wameru pamoja na wananchi wote. Kwanza kumbuka kwenu. Ndungwao. Nasikia Pallangyo. Ndungwao. Ichinchi mkwasa sheruke chenko. Kwanu. Kwanza namshukuru Wili alivyokaribisha pale kwenye msiba, tulikuwa pale jirani na Wili hivi. Akasema mbunge tutue kwanza ndoo kina mama ndoo kichwani. Mafuriko yanapokuja kina mama tuko na ndoo wapi? Mtoni. Kwa mfano mvua mwaka huu ilikuwa ni haba sana, lakini tumekosa kosa kidogo kufanya nini? Kuzolewa na mafuriko. Kwa kweli tunakushukuru kwa hilo. Karibu kwetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.